Mheshimiwa mkuu wa shule, Mheshimiwa Baba Paroko, meza kuu yote, niheshimu kila mmoja na kila mmoja aliyeko hapa katika nafasi yake. Napenda kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu wetu Dr. Joseph Minde kutoa shukrani nyingi sana kwako mkuu wa shule, lakini zaidi kwa mkuu wa shirika na wanachama wote wa shirika hili la Assumption kwa mchango wao mkubwa katika nyanja ya elimu na katika nidhamu katika shule hii, lakini zaidi katika jimbo letu. Mmetupa sifa kubwa sana hapa jimboni kwa sababu shule hii ni shule ya kanisa na jimbo linasimamia kanisa. Kwa hiyo tunawashukuru sana Baba Askofu, nashukuru sana, naomba ufikishe salamu hizi kwa mkuu wa shirika kwa jitihada zenu zote katika kutoa elimu kwa ajili ya mabinti zetu. Ndugu zangu, kama tunavyofahamu, elimu ni jambo muhimu sana. Alisema mwenyekiti hapa, elimu ni jambo muhimu, na naomba ninyi watoto, ninyi wanangu, ninaomba mjue hilo kwamba elimu ni kitu cha muhimu sana ambacho ukikiachia imekula kwako. Hebu semeni imekula kwako. Ehe. Mithali sura ya 4 aya ya 13 anasema zingatia sana elimu au zingatia sana mafundisho ya hekima, na usimwache elimu akuponyoke. Mshike kwa makini, maana yeye ndiye uhai wako. Kwa hiyo tunasema elimu itakusaidia mambo mengi sana: kumjua Mungu, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu. Elimu ndio inakusaidia hata kuja kusema Mungu ni nani au Mungu ni nini na mahusiano yake wewe, mahusiano yako na Mungu, basi kwa njia ya elimu ndio utajua Mungu. Kama hujui kusoma, utasoma wapi habari za Mungu? Kama hujapata elimu, utajuaje mambo ya elimu ya Mungu? Kwa hiyo ni jambo muhimu, na anaposema zingatia mafundisho ya hekima, yaani elimu, na uishike isikuponyoke, ni kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo wanangu, nafasi tuliopewa leo wakati huu, hii nafasi tuliopewa ni ya muhimu kweli, ni ya muhimu sana. Yaani usione kwamba ni kama mchezo. Hao wazazi wanawasaidieni ili mtoke huko msije mkapate shida kwa kukosa elimu. Wao wanatimiza wajibu wao mkubwa katika kuhakikisha kwamba mmepata elimu. Semeni asanteni wazazi wetu. Ehe, sasa kile wanachowapeni, wanachojifunga, wanahangaika huko na huko ili muweze kupata elimu, basi ukishike vizuri sana. Usipokishika utakuja kulia baadaye. Wazazi, asanteni sana kwa kuwekeza katika watoto wenu hapa. Hapa ni uwekezaji, na ni uwekezaji wa hali ya juu, tofauti na hata ungechukua mradi wa shilingi bilioni 1 ukasema nawekeza hapa nipate faida, lakini uwekezaji kwa hawa watoto wa kuwapatia elimu ni kitu kikubwa sana. Na Mungu awabariki, muendelee kuwa na afya njema ya kuendelea kuwasaidia watoto, na ninyi mpokee. Mithali sura ile ya kwanza ya 7 inasema, kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Kwa hiyo wanangu, ni jambo zuri sana unapoendelea na shughuli zenu na maisha yenu ya kawaida, usimwache Mungu nyuma, usimwache Mungu. Kaa na Mungu, ndio chanzo cha maarifa. Na mtu mpumbavu Nasema, anaendelea kusema mtu wapumbavu kukataa hekima na mafundisho ya Bwana. Na hivyo basi tunapoitwa mpumbavu maana yake ni nini? Nafikiri unajua hiyo. Sasa cha maana kwamba maisha haya tuliopewa hapa shuleni, tumefundishwa, tumeelewa, basi na mlivyokaa mmependeza sana. Na angalia nasema kwa kweli huko mbeleni kuna watanashati kiakili na kifikra na kimaadili. Tunaona tu tulikuwa naongea na baba moja pale akanishirikisha, tukashirikishana, basi wamependeza sana, lakini basi huko wanakwenda inakuwaje? Sasa tunaamini kwamba kwa elimu iliyopata hapa mtakuwa watu wema na mtaendelea kushika elimu vizuri. Sasa nishukuru sana. Mimi kama nilivyosema kule mwanzoni kwa shule, kwa kweli nimekuwa karibu na hii shule tangu kule mwanzoni na naipenda sana hii shule. Nilipo ile mara ya kwanza walipofungua hii shule walichelewa kwanza. Kaka akaniambia, baba padri, tunaomba kumwona askofu atusaidie kubariki shule. Nikamwambia shule gani? Akaniambia kuna shule yetu tumejenga inaitwa Meruji. Lakini nikamwambia bahati mbaya askofu yuko safari hataweza. Basi twende wewe baba, tuko kule ndani, hatuwezi kuingia kule ndani bila wao, bila baraka hatuwezi kuingia. Nikatoka haraka haraka na wanafunzi walikuwa wameingia wakati huo. Nimekuta wasista wengine wa bibi, wengine vijana, wengine umri wa kati, wanakazana, wanaweka kwenye jengo fulani hapa chini hapo ambalo lilikuwa lina darasa, wanaweka kwa vitanda vyenyewe vinafyatuka kutoka kama vile vya kijeshi vile. Basi wanaingia sasa, mtalalaje hapa? Na ninalala bweni, wanalala wengi wengi tu. Mtafanyaje? Hivyo hivyo padri. Basi tukabariki shule, tukazunguka kila mahali kabisa. Tumejenga vizuri kidogo hapo, majengo hayo mengine hayakuwepo, lakini kwa basi mahali pa kuingia hamna hata ukuta. Sasa wakaendelea wakakaa hapo, kasema Mungu asaidie. Kwa kweli ukiona kinaelea kimefanywaje? Kimeundwa. Hongereni sana, kwa kweli mmefanya kazi nzuri. Ni kati ya shule nzuri hapa jimboni kwetu, nafikiri pia hata Tanzania. Ni kati ya shule nzuri. Na wazazi wamejua siri ya urembo. Wamejua siri ya urembo. Zamani nilipokuwa mdogo, tunatangaza kwenye redio nasema niambie siri ya urembo. Msichana mmoja alikuwa amependeza uso na nini anang'aa. Siri ya urembo, basi nilikuwa najibu ni Revola. Kulikuwa na sabuni moja ukipaka hiyo Revola, basi uso wako unakuwa mnyororo. Sasa ninyi siri ya urembo mmejua hii shule, wazazi. Hii shule kwa kweli mmegundua siri ya urembo ni nini. Mtoto kusoma hapa katika malezi haya, katika elimu hii, umesikia matokeo yao. 99 wanapata 96 division 1. Mbona moja zinateremka tu. Alafu hapo tuwili basi. Huko kwingine hakuna 3, wakati wengine wanasema tumepata 3 wanafurahi kweli, wanafurahi. Hapa 3 usifurahi. Na mwaka huu hata hiyo tu isitoke. Hakikisha basi. Tumeshawapiga baraka sasa mwingie kwenye mgodi sasa, anzeni kuchimba. Ingieni kwenye mgodi wanangu, mchimbe. Hiyo mwezi Novemba basi unavuna almasi. Sawa eh? Mpambane na tunawaombea. Mpate division 1 wote kabisa. Mpaka yani anasema ni moja mpaka mwisho kabisa. Wazazi wameshajua siri ya urembo, wamewaacheni kazi, kazi ni kwenu. Mzazi anahangaika nafasi yake, haji kuketi kufanya mtihani akusaidie, hapana. Sasa ni wewe. Onyesha mzazi kwamba mimi kweli naweza. Mimi naweza. Na naamini mtaweza. Wazazi muendelee kupambana na kuwaombea watoto. Basi ndugu zangu wapendwa, katika hotuba ya sista hapa amezungumza mengi mazuri sana. Naomba tumpongeze. Tumpongeze kabisa, kweli mambo mazuri.
Ametuonyesha. Sasa pale ambapo alisema kwamba kuna changamoto, mimi nimezoea kwenda mahali kwenye graduation kama hii, yaani unakuta changamoto zinateremka hapo mpaka unachanganyikiwa. Nasema watakaaje huku shuleni na changamoto, mara kuna matope huko nje, mara sijui hatuna nani, madirisha yametoboka, mara nyumba yetu inavuja bweni letu, mara sijui nini na nini, mara hatuna kompyuta, mara yaani lukuki. Lakini hapa changamoto kamoja tu, na tayari wameshaanzia kazi hapa mwenyekiti kwa wazazi wangu, mzazi rasmi ameshaanza na mwenyekiti. Asanteni sana. Yaani nilikuwa niseme leo, hebu nikae niseme tutoe tusie mbegu, lakini mmeshamaliza kazi, asante. Lakini ninaomba tuendelee. Mimi nitaja kwa mbegu nitakitoa baadaye. Sasa sisemi leo. Basi ndugu zangu, naomba tuendelee kuchangia. Tuchangie hasa wazazi na watu wenye mapenzi mema. Hata ukipata rafiki yako mweleze shule na umuonyeshe shule, itangaze shule. Ninaomba wazazi kwamba baada ya kuona umuhimu wa hii shule na hakuna mtoto aliyehama hata mmoja isipokuwa yule ambaye amesema alienda nje kwa sababu ya dharura kubwa ambayo ilikuwa ya lazima. Kwa hiyo ni kamoja tu. Si kawaida kwa shule, si kawaida kwa shule watu waanze form 1 wote wamalize wote, si kawaida. Lakini hapa ni kama wamemaliza wote, 99.9% wamemaliza. Hongereni sana. Yaani wazazi wameshikamana, wazazi wameona hii shule ilivyo ya muhimu, na ninyi vile vile mkawaambia wazazi hapa sing'oki ng'o. Nafikiri wakati mnakuja form 1 mnakaa mnasikia sheria nini, naanza kulalamika, unaambia wazazi nitoe hapo mimi ile shule sijui na nini nini, lakini wazazi wanasema utasoma pale, mimi ndio nimesema, kama hutaki baki nyumbani. Lakini baadaye mzazi baada ya kama wiki miezi mitatu minne mwaka anakuuliza unataka kuhama kama nilivyosema? Sasa hapana, ninataka kukaa hapa tu. Tayari malezi yameshaingia, yamekolea. Kwa hiyo naomba sana ni wazazi tuendelee kuheshimu shule hii. Sasa ninyi wazazi, tumeona siri ya urembo, elimu bora inayotolewa shule hii, maadili mema na yale yote yanayofanyika hapa, siri ya urembo, ufaulu na nini ni hiyo. Sasa umesikia yule mgeni rasmi mwenyekiti akisema juu ya mtoto wake alipochanganyikiwa, sasa amebaki dilema, yuko katikati, hajui aende sasa mtoto asiendelee kusoma hapa au aendelee kusoma. Amechanganyikiwa. Na kweli lazima uchanganyikiwe, kwa sababu ukiona kitu hiki alafu kilio kizuri alafu unakiacha, basi ujue huko unapoenda una uhakika nako. Kwa hiyo naomba wazazi kwa kweli, ni vizuri kama umeona ubora wa hii shule na maadili yake, elimu yake, ninaomba sana warudi hapa kidato cha tano. Nasikia wanapiga makofi, wanataka wazazi msirudi, watoto warudi kuendelea, tusiwakatishe, waendelee mpaka kidato cha sita, ndio utaona kwa kweli mafanikio ni haya. Sisi tulipokuwa seminari, wale vijana seminari ilikuwa wanapasi. Sasa wale vijana wanasema mimi form 4 mwisho, wanaondoka wanaenda zao. Alikuwa amepata division 1 kidato cha 4, division 1. Alafu akaenda shule moja sijui huko na nini na nini. Sitaji nisikie kama. Sasa yule kijana aliyepata division 1 ana division 4, form 6. Tunasikia kweli. Ana division 6 na alipata division 1 tena ya point 9, point 10, point 7 hapo na kadhalika. Anaenda kushuka kwa sababu ule ubora aliopata pale shule na kule alipoenda akaonekana kuna uhuru, abanwi wala mambo ya nidhamu na nini, basi akaishi holela holela, mwishowe ameishia na division 4 kutoka division 1 na point 9. Na wapili kitu ambacho na wakanaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba, sio kama napiga debe tu, Sister, sipigi debe shule yako, lakini kama mzazi kweli umeona hicho kitu na siri ya urembo ni nini kilichopatikana hapa shuleni, tunaomba sana fikirieni mara mbili tatu, watoto warudi hapa. Kama unaona elimu ni gharama, jaribu ujinga. Ndio utajua ujinga ni gharama kiasi gani. Yaani yale mambo utakayokuja kuyapata wakati yamekushinda yanakuwa ni gharama kubwa kuliko ungekuwa mtoto wako elimu. Basi baada ya kusema hayo, nipende kumshukuru mkuu wa shule kwa malezi bora pamoja na walimu wote na wafanyakazi kwa ujumla. Mliokuja hapa kutucheza, nifurahi sana kuona ushirikiano mzuri mlionao. Asanteni sana kwa kazi nzuri, na nashukuruni pia kwa kuienzi jimbo letu la Moshi katika elimu. Shule hii ni mojawapo inayosifika katika jimbo letu katika malezi na elimu bora. Tumsifu Yesu Kristo. Niwatakie kila la heri, maisha mazuri wanangu huko mwendako.
Asante mgeni rasmi, tumpongeze kwa makofi.